Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa heshima na taadhima namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa muda ambao umeweza leo kutuwekea jiwe la msingi kwenye ujenzi wa jengo la huduma za dharura kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete. Jengo hili litawanufaisha tu sio watu wa mkoa wa Tabora peke yake, bali na mikoa jirani, kutokana na barabara kuu ziendazo katika mikoa hiyo hata nje ya nchi. Lilikuwa finyu, lilikuwa linahudumia wagonjwa watatu mpaka watano, sasa litahudumia wagonjwa 50 mpaka 60. Mheshimiwa Rais, jengo hili limejengwa kwa gharama ya milioni 600, karibu milioni 600 fedha taslimu ambazo zimetolewa kwa ushirikiano na wenzetu wa Global Fund, mfuko wa dunia. Tunawashukuru sana. Kama tusingetumia force account, Mheshimiwa Rais, lingeweza kuchukua mpaka bilioni 1, hivyo tumeokoa takribani milioni 389 kwa uamuzi huo. Mheshimiwa Rais, iko miradi mingi kama hii ambayo tunashirikiana na Global Fund ambayo inatekelezwa katika mikoa mingine 9 ukiacha Tabora wa 10 ambayo ni Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa, Kilimanjaro, Ruvuma, Njombe, Mara na Tanga. Ipo kwenye hatua mbalimbali za ukamilishaji. Itakapokamilika, Mheshimiwa Rais, tutakupa taarifa ikikupendeza uendelee kutufanyia utaratibu kama huu hapa. Mheshimiwa Rais, changamoto tumezisikia za hospitali baada ya mimi mwenyewe kufanya kikao na watumishi hao jana karibu masaa 3, na zingine waliziwasilisha pale wakati tunaweka jiwe la msingi. Tumezipokea, tutazifanyia kazi pamoja na maelekezo yako ambayo umeyatoa, tutaendelea kuyafanyia kazi kuanzia kuongeza madaktari hawa mabingwa na kufuatilia wale walioondoka, kwa nini waliondoka. Lakini lile jengo la huduma za mama na mtoto kwa ajili ya kujifungua na ICU umetupa maelekezo, tutayafanyia kazi na tuko tayari kupokea maelekezo mengine. Changamoto za dawa tumezisikia, na kama tulivyowahi kusema awali, tuna mikakati mingi ya kuanzisha kuanzia uzalishaji, lakini pia kuanzia kununua kwenye vyanzo ambavyo ni nafuu zaidi, lakini pia kudhibiti matumizi ya wale watu ambao sio waadilifu katika vituo vyetu. Tunashukuru wananchi, wanatupa ushirikiano mkubwa na tutaendelea kuboresha eneo hili. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, tunawashukuru wadau wetu.
Makofi mengi sana na.